Kuna blessing in disguise. Blessing in disguise. Ndugu zangu, hii is fresh, coming fresh from me na nimeletewa fresh. Hivi sasa hawa majamaa, naomba msikilize kwa makini, ujumbe huu usambae, nachojaribu kuambia kisambae. Nimepata simu kutoka kwa mtu mmoja ambaye nimejifanyia checks na verification, sina shaka naye, validation yote imefanywa. Jeshi la polisi sasa hivi limeanza kuwapigia simu kampuni za ulinzi Tanzania, zile kampuni binafsi zinaanza kuwauliza, wewe una vijana ambao wamepata mafunzo? Ndio. Wanajua kutumia silaha? Wengine wanaweza, wengine hawawezi, wana mafunzo tu ya ulinzi wa kawaida. Basi tunawahitaji waje tuwape mafunzo kwa ajili ya tarehe 7. Wanawalazimisha hawa kampuni za ulinzi kupeleka vijana wao kwenda kupewa mafunzo ya kutumia silaha. Naomba nisikilize, usisikilize kwa keywords, sikiliza taarifa nzima. Wanaenda kufundishwa matumizi ya silaha ili waweze kuvalishwa uniform za kipolisi ili waweze kuongeza nguvu, waweze kuongeza wingi. Sasa watu hao ni mmoja ya kati ya sisi ambao tunaangaika na tunapiga kelele kutofurahishwa na mambo yanayoendelea. Hawana ile naweza nikasema ile nani viapo vya kipolisi kwamba nitamsikiliza afande so and so kufanya so and so, akinipa amri natekeleza. Wao ni tofauti, wao wana maisha magumu, malipo yao sio ya kuridhisha katika kampuni hizi na wanadharaulika, ila wanaenda kupewa mafunzo na wanakabidhiwa silaha. Hawa watu, picture yourself, umepewa silaha eti kwenda kuwapiga risasi Watanganyika wenzio. Kazi tuliyokuwa nayo kuanzia sasa hivi kuusambaza huu ujumbe na kuwaambia hao ndugu zetu wanaoenda kupewa mafunzo waende wakachukue kwa umakini sana, lakini wao wawe walinzi wetu, kwa sababu tukitoka kwa wingi, tutakapotoka kwa wingi, hawa watakuwa upande wetu. Na wamesema kabisa, nimeambiwa hii jamani, nayowaambia kwamba nimeambiwa, ameambiwa mtu akaja kuambiwa mtu alafu ndio kaja kuniambia mimi. Ninakwambia hii nikiwa confidence na validation imefanywa. Hawa watu wanaanza kwenda kwenye kampuni za ulinzi. Hiyo kwa taarifa ya sasa hivi ni Dar es Salaam, sijui mikoa mingine. Wanataka waende wakawape fresh brush course ya matumizi ya silaha, wapewe sare za polisi ili waweze kumwagwa tarehe 7. Na wameambia hii ni kwa ajili ya tarehe 7. Statement hii maanake nini? Tayari ni waoga wa tarehe 7, tayari tarehe 7 imewaingia.
Wanatafuta vikosi vya watu wa kuwaongezea nguvu, lakini hao watu wanaenda kuongezewa nguvu ni watu tunaoishi maisha ya shida, maisha ya dhiki. Wengine wanaondoka wanaenda kulala kwenye vituo vya ulinzi katika kampuni hizi za ulinzi, mishahara yao mnaijua, watoto hawana kitu chochote. Hawa watu wako na sisi, hawana ile nini kusema ile kuwa na nini ile kwamba vested interest na upolisi, kwa sababu sio mapolisi. Sasa kama wanaenda kuwafanyia watu hawa, ina maana pia wamefanya, hata sitoshangaa hata majambazi ambao wako mahabusu, wako jela, wataenda kuwatoa na kuwapa silaha. Lakini sisi message yetu ni moja. Namba moja, wingi wetu ni lazima wote tutoke. Namba mbili, nyinyi ndugu zetu mnaoenda kupewa silaha kwa ajili ya kuwapiga risasi, kuwatisha Watanganyika wenzenu, tumieni hizo vifaa mtakavyopewa kuwalinda Watanganyika wanaoandamana kwa ajili ya mtoto wako ambaye umemwacha asubuhi anaumwa malaria na huna hela ya kumpeleka hospitali kutibiwa. Hawa watu ni sisi. Hawa watu wanaoenda kuchukuliwa ni sisi. Sasa sisi tunafahamu, sisi lazima tuifikishe kwa wananchi. Namba moja, wingi wetu. Namba mbili, nyie mnaoenda kupewa hizo silaha muwe upande wetu, kwa sababu baada ya tarehe 7 hawatawajali tena na mnaweza mkapotea. Kwa hiyo ujumbe wangu hii lazima tuwaambie, lazima tuwa convince na kuwakumbusha maisha yao kabla ya siku hii ya leo, pamoja na ahadi zote za maelfu na maelfu watakayopewa. Hayo maelfu yataisha siku mbili tu, lakini maisha yao yatakuwa in jeopardy from their own. Wasithubutu kumnyoshea risasi, kumpiga risasi Mtanganyika mwingine. Wao sio askari polisi, waache polisi watupige sisi risasi. Wao wawe walinzi wetu, wao wawe upande wetu, na watakuwa na nguvu upande wetu endapo watakuwa na silaha. Na silaha hizi wanaenda kupewa na hawa hawa manyang'au wanao wenye nia ya kuaidha kututisha au kutuua. Kwa hiyo ndugu zanguni, nimekuja hapa nawaambia message yetu ni moja tu. Ndugu zetu tunafahamu wameanza kuwalazimisha kwenda kupewa bunduki sijui na risasi na mavazi ya jeshi la polisi ili muonyeshe wingi wa jeshi la polisi, lakini sisi tunafahamu deep down nyinyi ni sisi. Maisha mnayoyapitia ndiyo tunayoyapigania sasa hivi kuyabadilisha. Tumieni nafasi hiyo, inside information mliyokuwa nayo mtakayoipata kushare na sisi ili tuweze kuikomboa Tanzania hii. Tumewashika pabaya ndugu zanguni, there is no time to go back. There is no time. I say this with confidence. There is no time to go back. Saa ya ukombozi ni sasa. Hii message nawaambia ndugu zanguni, nataka imfikie kila mtu na tuisambaze kama ilivyo. Mapolisi wameanza kuwapigia hizi kampuni za ulinzi wakijaribu kuongeza nguvu na nguvu kwa mambo mawili, kuonyesha kwamba wao wana watu, wao wana mapolisi na kwamba wako tayari kwa lolote.
Tunachotaka, tunachowaomba, kwa sababu maisha yao ndiyo tunayoyapigania kwa kila Mtanganyika. Maisha waliokuwa naishi wiki iliyopita hayatobadilika wiki inayokuja endapo haya tunayotaka tunayoyademand hayatafanyika. Kwa hiyo wasilewe na ahadi za maelfu ambao wao wanatumia mamilioni, na haya wameyasema, lakini wanajaribu kuonyesha kwamba ni wengine wanayafanya. Kina Nchemba wanasema watu wanapewa milioni 5 alafu wanawatuma wengine kufa. Exactly ndio wanachokifanya wao, wanakula mabilioni alafu wanaenda kuwachukua vijana wafanyakazi wa makampuni ya ulinzi kuwaambia nyinyi nendeni mkapige risasi wa Tanzania. Hii ndio exactly kauli wanazozitumia kwamba kuna watu wanalipwa mabilioni. Sasa tumeanza kutambua ni wao wanawalipa mabilioni watu wengine kwenda kufanya their dirty work. Kwa hiyo lazima tuambiane, lazima tuambie Watanganyika wote kutoka ni muhimu. Wanasema kabisa wingi wa watu sasa hivi hawajui wapi patakapolipuka, ila numbers is what will change the game. Na kwa vile tunatambua sasa hivi kuna wenzetu na sisi ambao wana maisha magumu, wanajaribu kuwatumia na kwenda kuwapa ahadi za fedha na kuwapa silaha. Silaha hizo wao watuachie sisi, na yoyote atakayempiga risasi Mtanganyika, maana yake huyo ni adui yetu. Watanganyika tutakwenda, tutaandamana, lakini our reaction itatokana na wao action yao. Wakiamua kutuua, wasitarajie anything less than. Wakiamua kutuua, wasitarajie anything but na sisi kulipiza kisasi. Kwa hiyo hii mimi nimesema hapa, niseme nimetoka kuongea na simu na kupata hiyo update, sio kutoka kwa mtu na mtu na ambaye anasema yeye amefuatwa kwa sababu ana kampuni ya ulinzi. Kwa hiyo wameanza kurecruit, sio kwa kupenda, wanatishiwa endapo hawatafanya hivyo kampuni zao zitafungwa. Kwa hiyo wanawapeleka watu ambao wamelazimishwa, sio kwamba wanakwenda kwa kutaka, wanapelekwa kwa kulazimishwa. Mtu anayelazimishwa wanamtaka aende kufanya vitendo asivyovitaka. Sisi ombi letu kwao, sisi tunachowaambia wao watumie nafasi hii kuwa upande wa wananchi. Wasikubali kuona Mtanganyika anapigwa risasi, wasikubali kutekeleza amri ya kumpiga Mtanganyika risasi. Badala yake waelekeze kwa hao wanaotaka kuwapiga risasi Watanganyika. Lakini Watanganyika tutakwenda mbele, tutaandamana. Watanganyika watajibu kulingana na wao watakavyokuja. Tumejifunza tarehe 29. Tarehe 29 ilitufundisha, na ndio maana mpaka leo kuna familia hazijaweza kuzika. Kwa hiyo tutajiandaa na tutarespond kama wao watakavyokuja. Tanzania ni yetu sote.
Tunachokipambania ni sio kwamba tunatarajia huruma yao, is our right and hatuendi kuomba, tuna demand. Hatuombi haki yetu, tunaitaka haki yetu. Hatuombi utawala usioua Mtanganyika, tuna demand waliotekeleza mauaji ya Mtanganyika wachukuliwe hatua. Hatuombi kwamba oh, uchaguzi haukuwa halali, tuna demand hakukuwa na uchaguzi. That's our message. Nimekuja hapa kuwaelezea ndugu zanguni. Kwa hiyo hii iwe ni message ambayo inakwenda kwamba wameanza kufanya unyang'au huu, na tuwafikishie message hao watakaopelekwa kufanya huo unyang'au, wakumbuke wametokea wapi, wakumbuke maisha yao ya jana na juzi na juzi na wiki iliyopita na mwaka uliopita. Na tunachoenda kufanya maandamano ya tarehe 7 ni kujaribu kwenda kubadilisha maisha yao ya jana, ya juzi, ya mwezi uliopita, ya mwaka uliopita, kwa sababu Tanzania imefanywa ni kuwa ni kichaka cha watu wachache, sio Tanganyika inayoenda kumfaidisha kila Mtanganyika. Ni watu wachache wenye kufurahia maziwa na asali, na hawa vijana hawa wadogo zetu ambao wanahangaika kila siku kulala kwenye haya makampuni ya ulinzi kulinda mali za hawa manyang'au, wanachukuliwa sasa hivi wakianza kulazimishwa kwamba wao wabebe silaha kwa ajili ya kumpiga Mtanganyika mwenzao. Watumie nafasi hiyo, namba moja, kutoa taarifa. Namba mbili, wao kwa kutumia silaha hizo hizo walizopewa na hao wanaowatuma wazitumie dhidi ya yoyote aliyewatuma kwa ajili ya kuua Mtanganyika, kwa sababu sisi tunawatetea watoto wao, tunawatetea mama zao, tunawatetea baba zao, tunawatetea wao wenyewe. Hatutetei matumbo yetu kama wanavyotetea wao. Tumetambua kwamba mabilioni yametolewa ambayo wanayasema kila siku, kumbe ni mabilioni ya vifanya wao kuwapa watu wachache kwa ajili ya kuwapeleka wachache kwenda kufanya unyang'au wanaotaka. Hiyo ndio meseji yangu, na hii imetoka jikoni. Narudisha mic.
Bwana Mwafilombe, bwana mzee wa parachichi, my brother, kakangu, ngoja kwanza, Presida ameweka vizuri, anasema imetoka jikoni hiyo bwana.
Niambie, niambie kwema.
Ah, bwana Presida, tumekusikia vizuri sana, yaani loud and clear. Kiukweli mimi naona kama tumeshinda sasa, yaani naona ushindi huu hapa kabisa, na sitegemei kama kuna mgambo yote anaweza kufanya kitu cha kipumbavu cha namna hiyo. Lakini bwana, dunia ina mambo ya kushangaza bwana. Mwanadamu ana akili nyingine ambayo ni ya kushangaza sana, lakini waelewe kwamba moto umewaka, ngoma imependeza. Tunasema hii haiishi mpaka iishe, haiishi mpaka iishe. E bwana, mimi nikushukuru bwana Presida, umeweka haya kwa mara ya kwanza sasa nakusikia mzee Presida. Ah, unagonga ile sauti ya mamlaka yenyewe bwana. Siku nyingi sana mzee umekuwa akasema sasa Presida, mbona amekuwa mpole siku hizi, ananyong'onyea bwana. Umenyooka kaka, hiyo hiyo ndo tunataka sasa, ni kunyooka sasa hivi, ni kulala nao wima wima, watakavyokuja ndo tunapeleka hivyo hivyo moto. Sasa kilichobaki ni kusambaza ujumbe huu. Mimi nimekurekodi vizuri sana, vizuri, very loud and clear, yani iko clear, yani bila hata chenga mzee, ujumbe uende unapotakiwa kwenda. Eh bwana, tunashukuru. Sasa imebaki siku ngapi? Siku tatu, sijui zibaki siku mbili sasa, siku mbili ambazo nyewe wenyewe mnaona kwamba Mheshimiwa Lissu mpaka amekuwa na nini na dread. Zile dread zile sio za bahati mbaya, zile dread zile zimekuja baada ya mateso. Hawezi kuambia mateso yaliko kule, anacheka, lakini kule sio sehemu nzuri. Lazima tukamkomboe Mheshimiwa Lissu. Lakini tuna hasira hapa, kuna mtu ameuawa juzi hapa, alafu jamaa wanatuchekea.
Hizo hasira zote tunaziunganisha, tunaondoka, tunaingia barabarani tarehe 7. Kuingia barabarani tarehe 7 sio kosa, sio kosa, ni haki ya kila Mtanzania. Sasa mimi nimefurahi bwana rais wangu ameongea hivyo. Mi ni nani mzee kupinga bwana? Nimefurahi sana kwamba sasa hiyo message lazima iende zaidi. Sasa wanangu wa YouTube, hizi ndo habari za kuposti kaka, sio unaposti umbea. Hizi ndo za kusukumizia. Kwenye YouTube pale weka pale vizuri, kichwa kiweke vizuri, tena tena safari weka president wa Sauti wa Tanzania awasha moto kuelekea Sabasaba. Andika kichwa cha namna hiyo, awasha moto kuelekea Sabasaba, awaonya wote ambao wanatumiwa na serikali hii kutaka kuja kuvuruga maandamano haya. Sisi tunasema maandamano haya ni kuikomboa nchi hii. Basi tumemaliza kaka, mengine tunaishi nayo bwana. Mimi nimeshukuru kaka Mwafilombe. Sasa kazi ni kwetu sisi kujiandaa na Sabasaba. Na wewe kaka Mwafilombe, nimekusikia sasa hivi I say. Leo watu mmekula nini leo? Hey, Mwafilombe leo mzee wa maparachichi naona unawasha moto kweli kweli. Unawasha moto. Nafurahi sana kuwasikia kaka zangu kama nyinyi mkiwa mko hivi voko. Bwana, voko hizi zinaenda mbali sana. Sasa hii ndo vijana wanataka waone kwamba kweli tuna kaka zetu. Wako upande wetu, tuko nao. Sauti ni moja tu, kudai mapambano, kudai haki zetu ambazo tumenyang'anywa. Nchi ya Tanzania ni nchi yetu, Mungu ametupatia kilichomo, kila kitu ni mali yetu. Hatukikiomba, hatukuomba kwa mtu yoyote. Mungu alitupatia hizo mali, hatuwezi kuziacha ziende hivi hivi kwa mtu aina yoyote. Tumshukuru Mungu kwenye hilo kwamba angalau wote tumeomba tukiwa Tanganyika, na sasa hivi ndio wakati wa kusimama kuhesabiwa bwana. Mimi niseme bwana, nirudishe kipengele hicho, lakini nasema sasa kuna ndugu yangu mmoja wa Tarime huwa anasema huwa na neno lake huwa analisema, anasema tukukute, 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 tukukute umeweka pale unasema kataa maandamano wakati maandamano yameshaiva yenyewe. Mungu ametusaidia, umewasukuma wenyewe. Mungu ametusaidia sana. Sasa si tuko barabarani tarehe 7. Wewe ubaki ndani, kwa nini ubaki ndani? Mitaa imekubali. Ngoja twende nayo. Mitaa imekubali, mitaa imeitika kwamba sasa Sabasaba ndio habari yenyewe. Mitaa imekubali ndugu yangu, mitaa inasoma kodi ya Sabasaba, mitaa inaongea, mitaa yote inaongea kwamba ni Sabasaba basi, period, hakuna kitu kingine. Pamoja tunaweza ndugu zanguni, pamoja tunaweza bwana. Bwana kaka Mwafilombe, mimi nakurudishia hapo.
Kaka Ruge, kaka Ruge, habari yako kwako kaka?
Naam, naam. Ni leo na niko vizuri, na furaha tele bwana kwa president bwana.
Bito, Bito, hebu ngoja kidogo tu.
Bwana.
Kuna Bito, unaweza ukanipa kama dakika moja hivi kama Ruge atakuruhusu,
Mimi moderate, sio mimi naye moderate nani, ni Mwafilombe.
naweza nikaongea.
Ni mzee Mwafilombe ndo.
Oh, mzee Mwafilombe. Yeah, mzee Mwafilombe, kama utaniruhusu kidogo, na kama yeah, sasa nataka nijitayarishe na Messi.
Tuendelee dokta, tuendelee dokta, tuendelee dokta, tuendelee.
Sasa haya masuala ya pesa haya tumeyasikia sana kutoka kwa huyu mtu anajiita waziri mkuu wa Tanzania. Ni mpumbavu sana. Kwanza niseme ni mpumbavu na mjinga, kwa sababu sidhani kama anaishi katika karne ya 21. Sisi tuliokuweko hapa sio wajinga na wapumbavu kiasi hicho kwamba sijui kuna watu kutoka diaspora, anasema hivi, kuna watu kutoka diaspora wanalipa watu milioni 5 5 pale Tanzania kuja kufanya fujo tarehe hiyo hii tarehe 7 mwezi wa 7. Ni mshenzi na mpumbavu wa mwisho. Serikali yake haramu hii iliyoua watu inalipa milioni 3 katika kipindi cha miezi 12, kampuni inaitwa BGR, na hizi pesa zinalipwa kwa ajili ya kuwasafisheni nyinyi Washington DC pale katika ofisi za Senate na Congress.
Wewe Mwigulu Nchemba, wizara yenu haramu hiyo ya mambo ya nje chini ya katibu mkuu huyo William Shelukindo imesign contract na BGR hapa Marekani, inalipa dola 250,000 za Kimarekani katika miezi 12. Kumana zako tuna evidence. Ukienda kwenye fara ya registration ya hapa Marekani ipo. Kampuni ya pili, mtanisamehe kama kuna watoto muondoeni sebuleni. Kampuni ya pili inaitwa Elvin Graves Strategy. Huyu Elvin huyu Graves alikuwa ni US Congressman.
Yani kumetamaradi humu ndani. Libe, kabla sijampa Kisuda aongee, Libe, jina lako imetajwa kwamba wewe ndio unatuwakilisha huko Marekani huko, na wewe ndio una siliba inaniza CCM. Haki ya Mungu, hii dunia. Libe, fungua mic tuongee ndugu yangu, au uko kwenye simu? Naona Libe yuko kwenye simu. Basi Kisuda unaweza ukaongea. Hii nchi
Ya nchi ni mtihani sana yani, lakini mi nazidi kuwatia moyo wa Tanzania kwamba hasa kipindi hiki kama alivyosema dokta hapo, jamani, kipindi hiki ndio kipindi ambacho sote kwa pamoja tunatakiwa tuwe pamoja yani, kuliko kipindi chochote nadhani katika historia ya nchi yetu. Na tukisema tuwaachie hawa manyang'au watatuonea sana yani. Ushahidi sidhani kama tunahitaji ushahidi zaidi ambao tunauona na ambao tuko nao. Mimi nawaomba sana Watanganyika, nawaomba sana tarehe 7 tuamue kabisa kwamba hii nchi ni lazima tubadilishe, hatuwezi kwenda hivi. Lakini kaka Mwafulombe, hapo hapo nilikuwa nataka nishauri, kwa sababu unajua hivi vitu vinaenda kutokana na vile tunavyowaendekeza. Wamekataza mkusanyo, wakasema wote tusikusanyike sababu ya hali ya hatari iliyoko. Kesho kuna timu ya mpira inafanya sijui bonanza sijui nini show maandamano, lakini hiyo haihatarishi amani. Kwa hiyo tunatakiwa ndugu zangu tutambue kabisa kwamba washenzi, hii Tanzania sio ya kwa wao tu, kwamba wao wakifanya hawana intelijensia, lakini sisi wengine tukitaka kukutana, basi intelijensia yao inawapa haya inayowapa. Kwa hiyo nataka Watanzania tutambue kabisa kwamba hawa wajinga tumewashika vizuri sana, na tunatakiwa tutambue kabisa kwamba ndio wakati wa kufanya. Na mimi nadhani hata ikiwezekana wakati wa maandamano yao, basi na sisi tunaweza tukaliamua kulianzisha hapo hapo tu, eh? Kwa sababu hii wanayofanya ni ushenzi, kama hivyo wanavyowaita watu, kutakuwa na vyakula vya bure, sijui watu watakula bure, sijui kutakuwa na ngamia, sijui kutakuwa na nini. Na Tanzania kwa sababu tuna njaa na mtu anataka kula ataenda, lakini basi tutumie nafasi hiyo kufikisha ujumbe wetu, tutumie nafasi hiyo kuonyesha kabisa kwamba tunakasirika kwa namna nchi yetu inavyoenda. Lingine ni kutoa pole sana kwa kaka Heche kutokana na hao washenzi wanayo, yani mambo haya ambayo ndo tuna kila siku tunayapigia kelele. Ndugu zangu, hatuwezi kuwa hawa mbwa wanatuua kama kuku tu. Unaenda bandani unachukua unachinja, unaenda bandani unachukua unachinja. Lazima tusifike hatua, ndugu zangu, inaumiza sana yani. Tuseme hapana, tuseme imetosha, eh? Never again. Na hii yani iwe kwa uzito wake, itolewe kwa uzito wake, eh? Itolewe kwa uzito wake, na ni lazima tuwe na ile tunasema, tuwe na ile kauli ambayo hawa manyang'au wataisikia, na ndio ambayo tunataka tuifanye tarehe 7, kwamba tukitoka tutoke na tuwaonyeshe kabisa kwamba Haya mnayoyafanya hayakubaliki, na hata nyinyi mtakufa. Sio kwamba nyinyi mtaishi milele, sio kwamba nyinyi mtaishi siku zote, na mimi naamini nyinyi mtakufa vibaya kuliko hata hao ambao mnawafanyia ushenzi au mnaotufanyia ushenzi, kwa sababu naamini sote hapa zimekuwa ni tageti zenu. Bahati nzuri mmeshindwa tu kutukamata, lakini kama ingekuwa tageti yenu, angekuwa ndo nani yenu, amri yenu, kwa sababu nyinyi sio waungu, sio nini, nyinyi ni manyang'au tu, na nyinyi ni ambao hamna power hiyo. Kwa hiyo sisi tunasema kabisa kwamba imetosheka, imetosha. Mi naomba Watanganyika, ndugu zetu wengi sana wameumizwa, ndugu zetu wengi sana wameuawa. Wataendelea kutufanyia haya mpaka lini? Wataendelea kututesa hivi mpaka lini? Eh? Nini tukione au nini wafanye hawa mambwa ili tuseme you know what, this is enough? Kipi ambacho watakachosema wafanye, alafu sisi tuone tumenanilia. Na bahati nzuri kama anavyosema kila siku, jumuiya za kimataifa zimo upande wetu, zinatusapoti, zinatuonyesha njia, zinafanya wajibu wao wa kulinda haki za binadamu. Sasa na sisi tunachotakiwa ni kuongeza sasa nguvu, tuwaonyeshe kabisa kwamba hey, sisi hatuendi hivyo, ni lazima.
Asante, asante, asante sana Kisuda. Kitu ambacho nataka kuongea hapa, taarifa imetolewa hapa na presida, na wakati presida amekuja akaniambia, mzee Mwafilombe, kunywa maji kwanza, nina taarifa. Nikamwambia sawa, endelea presida. Kuna mtu ameweka nani yake, mic yake iko on, tafadhali hebu zima. Ah, kumbe the kitu. Sasa hivi wewe una kampuni ya ulinzi, wafanyikazi wako unaolipa sio 70,000 sio 90 kwa mwezi sio laki. Leo hii unataka kuwapa waende kule wakapewe bunduki, waje waue ndugu zake wao, mama zao, ambao nilikuwa naongelea saa zile, wamepoteza watoto. Akili unayo kweli? Unapewa bunduki kwamba ukaongeze nguvu, kuongeza nguvu eti uje uue ndugu zako. Mi hapa naongelea uhai. Mimi unajua, ngoja, kuna kitu hapa labda hamjui hapa. Tuongelee kitu mali, viwanja, sijui nini vinakomboleka.
Mwafilombe,
Fulo,
samahani, samahani moderator mkuu, nikupe taarifa.
tuendelee ndugu yangu, tunakusikiliza, endelea.
Wanachukua hao walinzi binafsi, wanaenda kuwapa silaha, alafu watakachokifanya yani, muambie kabisa ndugu zenu hao ambao wako kwenye hizo kampuni za ulinzi ambao wanaenda kupewa silaha, wanachokwenda kukifanya watawapiga risasi polisi. Sasa watawaua hao waliowapa silaha. Narudia, mpango ni hivi, wawape silaha hawa wafanyakazi kutoka kwenye makampuni binafsi ambayo sio polisi wala wanajeshi, alafu ili waseme wananchi walikuwa na silaha. Kwa hiyo hao vijana walioko kwenye hizo kampuni binafsi au mtu yoyote ambaye sio polisi wala mwanajeshi akipewa silaha, wanaenda kumuua waliompa silaha na kurudishia mike.
Kaka Fue, yani nakushukuru sana, yani sikufikiria hilo. Naomba rudia, elezea, kwa sababu kitu tunachotakiwa kukifanya, hawa ndugu zetu ambao wanalazimishwa kwenda kubeba hizi silaha watambue moja ya haya mambo yatatokea. Naomba Ielezee vizuri kusudi watu wanapoenda kuwaambia watambue the risk wanayoipata. Hiyo ni kitu muhimu sana. Wanaweza wakawafanya kwamba waingie huko wapigwe risasi, alafu waseme waandamanaji wanawapiga risasi mapolisi, ndio maana tumeamua kufanya moja mbili tatu. Naomba Kaka Fue, uwaga una uwezo mkubwa sana wa kuyaweka vizuri.
Si ndio maana inaitwa Fue, anafua.
Nilichokisema kaka Arthur, mpango wa polisi na wanaopanga uharamia watawachukua hao vijana wanaitwa kutoka kampuni binafsi za ulinzi au kutoka kwa watu ambao sio polisi, watawapa silaha alafu wataenda kuwapiga risasi na silaha zao, na polisi watapata justification walifyatua risasi kwa sababu hao watu walikuwa wana silaha. Ndicho kinachoenda kutokea. Kwa hiyo silaha pekee wananchi tunatakiwa kuifanya, yani tusisitiziane sana. Kila mwenye ana simu inayorekodi, mwenye simu ambayo ina uwezo wa kurekodi, tarehe 7 rekodi kila kitu, kila unachokiona mbele ya uso wako wewe chukua video. Kila mtu, uwe mtoto uwe mzee, wewe rekodi mazingira yako, kila kinachotembea. Tutasaidiana baadaye. Alafu na hii hoja ya Dr. Patrick ambayo ni ya msingi sana, ya hii kampuni ya BGR ambayo imepewa 3 million ili kui 3 million unalipa American lobbyist kusafisha mauaji. Irani walishindwa, Venezuela, Russia wameshindwa, North Korea wameshindwa. Kampuni za Kimarekani zitachukua mpunga kwa sababu ni njia mojawapo ya kusuffocate serikali zinazotesa watu. Kitu kinachotokea ni lazima zipuni watu mbalimbali. Hii ni njia mojawapo, serikali lazima itajifilisi. Huwezi, unajua hata watoto wa UVCC nasikia hapo watu wanawasema, sijui wanasema Libe ni mjinga peke yake, mjinga peke yake kwenye hii dunia. Kitu kiko set kwenye Senate, ukaenda kufanya lobbying eti kutaka kupindua hiyo hoja. Hoja iliyofika Senate kuhusu Tanzania iko well investigated na CIA walioko Tanzania. Sio hoja imeibuliwa eti na mtu kaenda kawa. Hawa watu hawafanyi kazi kwa kushawishiwa. Mtu atakuwa hijui Marekani. Unapoita super power yenye submarine kwenye kila bahari ya dunia, yenye meli za kijeshi nyingi na kubwa kuliko nchi yote duniani, yenye ubalozi mkubwa East and Central Africa Tanzania, pale ndani kumejaa marini na CIA wa kumwaga. Dar es Salaam kumejaa agents wa Marekani wengi kweli mtaani. Useme uliua watu wakati wao wako Dar es Salaam waliona kwa macho yao, afu useme kuna mtu anawashawishi. Wewe lazima uwe ni mwehu, ni jua, yaani lazima uwe umekatwa kichwa kwamba ubalozi wa Marekani upo kwenye kitovu cha watu walipouawa, kwamba hawana akili, hawana ubongo. Marekani baada ya kuuawa balozi wake Benghazi, Steven aliuawa baada ya riots zilizotokea Benghazi, Libya. Katika ya mambo yaliyomcost Hillary Clinton ni ilikuwaje ubalozi wa Marekani ukawa strong, intel ya Marekani haikujua in advance. Failure ile ilimzuia Hillary kuwa rais wa Marekani, na CIA waliapa tukio kama hilo halitakalitokee tena, kuwaweka ubalozi wake, wafanyakazi wa ubalozi wake kwenye mji wowote duniani, kuwafikisha kwenye hatari ambayo ilimkuta balozi wa Libya, wa Marekani nchini Libya. Ikabidi achukue silaha apambane, wakamuua wa Libya.
How do you prevent that to happen? Unafikiri unaweza kuprevent kwa kukaa ofisini? Operation za kiintelijensia unafikiri utazipata kwa watu kuwa ndani ya ofisi wanabofya? Agents wa Marekani wako kwenye kila mji wa Tanzania kwa interest za, ukisikia kujilinda, kuwalinda wa Marekani na ubalozi, hawawalindii ndani ya ubalozi, haulindi kwenye perimeter. Lazima upate information, lazima uone walirekodi wenyewe mauaji, waliyaona maandamano halali ya wananchi, wakawaona polisi na usalama na wanajeshi wakiua. They recorded themselves, wana video, wana satellites, wana everything, and they were ready, walikuwa wako more than ready kulinda ubalozi wao. Waliona polisi wanavyofanya mambo ya kihuni, waliona polisi wanavyoua watu, na waliweka alati kwenye ubalozi wao. Pale ubalozi kuna marini wengi sana. Marini ni wanajeshi wa Kimarekani ambao ni wabaya sana kwa inapokuja kwenye urban war. Yaani wale ukiletewa kama marini 1000 wanawatuliza wao wanajeshi na vibaka wa Samia wote hapo mjini ni 1 minute. Wote activate wote anaowajua. Wanaletoka wanajeshi hapa San Antonio wana vitambi hawawezi hata kutembea. This wanasema this is disgrace army. Eh? Na kujibu hizo propaganda, hawa watu waambieni hata wamuonge nani, hata waajiri kampuni ngapi za lobbyist, hawawezi kupindua hoja ambayo iko well investigated na CIA na iko kwenye document za siri za Marekani, au Samia na watu wake walivyoua wananchi wa Tanzania na namna gani raia wa Marekani ile siku waliokuwepo Tanzania walikuwa kwenye hatari ya kufa. You can't. Ni lobbyist ni senator gani atakwenda kupindua kitu ambacho kimehatarisha maisha sio tu ya Watanzania, kimeua Watanzania na kimehatarisha maisha ya Wamarekani wengi waliokuwa Tanzania zile siku 5? Lobbyist gani? Lobbyist senator gani ama congress gani man ama woman atanunua hiyo? Unapoteza useneta, unaisha kesho asubuhi. Ucongressman kesho asubuhi unaisha. Kama ni rais kesho watu wanamvote out. There is nothing, there is no money wanaweza wakanunua walichokifanya Oktoba. Ni sawa na majambazi, wanajua jambazi yote mtafute duniani, dunia yoyote mtafute jambazi. Wakienda kwenye tukio la wizi la ujambazi, wakiua, wanajua wameharibu the entire mission. Money hunt inakuwa ni mbaya sana. There is no money can buy that back. There is no influence can help you. Samia na serikali yake, hata wafanyeje, hata wafanye nini, they are going down. Narudia, hata wauze mpaka mafigo yao na maini yao na mawingu yao, serikali hii ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na Samia is going down. Kazi yetu sisi wananchi, tarehe 7 tutoke, kila mtu awe na simu inayorekodi tukio, kila mtu awe na simu inayorekodi tukio. Silaha yetu kubwa ni kuwanasa hawa majangili kwenye engo zote. Tutaandamana na polisi, tutaandamana na usalama wa taifa, tutaandamana na wanajeshi, tutaandamana nao Nguchiro wanaotaka kuwapa silaha, tutaandamana nao wote, ila tuhakikishe kila mtu aliyoko mtaani haeleweki awe recorded, kwa sababu upewe silaha, uwe polisi, uwe mwanajeshi, uwe usalama wa taifa, utakuwa na kesi yako ya mauaji, utakuwa na kesi yako ya kuimpede peaceful demonstrations. ICC utasimama mwenyewe, tutakuwa na kesi na Samia, tutakuwa na kesi na Mwigulu, tutakuwa na kesi na Chalamila, tutakuwa na kesi na Wambura, na wewe utakuwa na kesi yako mwenyewe. Ukiua huwezi ukasema nilitumwa kuua, umeua wewe. Tutadili na wewe muuaji, na tutadili aliyekutuma, tutadili aliyekupa risasi, tutadili aliyekulipa. Kila mmoja atawajibika, aliyekutuma, aliyekushawishi, mliyepanga naye na wewe uliyetekeleza, wote mtakuwa ni wauaji. Na hii kesi ya ICC ipo na inakuja. Sasa kesho kutwa, naomba kila mtu Kila mtu achukue ushahidi. Ukipata ushahidi urushe, hakikisha unaurusha iza kwenye Facebook, kwenye WhatsApp ya mtu unamtumia, yaani usikae nao sana, maana ushahidi ambao ni mbichi ni muhimu sana, kwa sababu tunaenda kushinda hii vita, tunashinda, tutawachomoa ma CCM na uuaji wao, wataenda kujibu makosa ya kutuua. Sababu tunazo, nia tunazo, yani daraja la Kagera tumeshavunja, tuko ng'ambo ya nchi, kwa ni lazima tushinde hii vita, kwa sababu tukirudi tunaingia mto Kagera, tutaliwa na mamba. Nia zao ni ovu, sababu zao ni ovu. Sasa hivi wanatapanya mali na fedha yani sababu ya sisi kukosa ajira, kukosa elimu bora, kukosa afya. Nchi sasa hivi uchumi unadorora kwa sababu hakuna transaction za pesa. Wanatumia fedha wakizani watasafisha mauaji. Hitler alishindwa kuhonga dunia baada ya kuwaua Wayahudi na Wajerumani. Saddam alishindwa kuhonga baada ya kuua Wairaki. Asadi alishindwa kuhonga dunia baada ya kuwaua watu wa Syria. Gaddafi alishindwa kuihonga dunia, alikuwa na kila kitu cha kutoa, sisi hatuna. Gaddafi alikuwa na uwezo wa kutoa chochote, alikufa kama. Kwa hiyo hakuna mtu atakapoua raia wake dunia hii ya leo 2026. Ukishaua raia wako hakuna kitu unaweza ukafanya dunia ikakusikiliza, kwa sababu yameshatokea. Tanzania hatuna, yani kwa kifupi, hiyo serikali ya CCM imeshatoa Tigo, imeshatoa kila kitu, haina cha kutoa. Ina tako la mtu mzee, hakuna anayelitaka. Serikali ya Chama cha Mapinduzi haina cha kutoa kwa sababu hakuna cha kutoa. Imechukua uhai wa Watanzania na yenyewe lazima itazibwa pumzi tu. Na kurudishia Mike Mwafilonge.
Fue umeniweza. Lakini tangazo aliyosema presida hapa kwamba yani wewe ununuliwe kwa 100,000 alafu pewe bunduki uje muue mama yako, dada yako. Jamani, mimi bado niko kwa wanawake huko, binti zetu, mama zetu hawa. Tokeni, fungeni, fungeni kwenye kanga, kila kitu, hata kiunoni, kwenye maziwa. Hao watu wanamaliza uzao wenu. Watu unapewaje visenti vidogo vidogo tu eti uje uue dada yako, uue mama yako? Hata kama hajakuzaa lakini anatosha kukuzaa. Kama hata sio mdogo kazani, ni mdogo wako. Yaani leo wewe ulikuwa unapata 70,000 kwa mwezi, sio 100,000 kwa mwezi. Leo unapewa 50,000, chukua bunduki hii tunakupa, nenda pale shuti huyu huyu huyu. Akili una. Na kila siku unatusikiliza hapa, tunapiga nondo hapa. Amkeni. Hii chama hii inafanya sisi sasa tuuane wenyewe kwa wenyewe. Hapana. Na kama alivyosema Ruge, habari hizi zienee kila sehemu. Mimi naongelea uhai hapa. Kuuza ardhi huko wa nini zinakomboleka. Siku tukija kupata serikali tutazikomboa tu, zitarudi, lakini huwezi kukomboa uhai wa mtu. Ukishauawa ndio imeondoka. Yaani huwezi kukomboa uhai wa mtu, huwezi. Ila wakiuza kiwanja chako, shamba lako, wamekuja Kindava, tutakuja kulikomboa tu. Vinakomboleka, vinazungumzika, lakini kwenye uhai haikomboleki. Yaani leo wewe ndio uje upewe bunduki. Alafu nyie, ngoja niwaulize. Hivi nyie mko huko juu mnapewa bunduki, mnapewa mizi miela, unaenda umuue yule, muue yule, uua kila mtu. Hivi mnajisikiaje? Yaani kwa hiyo kuua watu ni kama vile kunacheza PlayStation 5 eh? Hapa tunaongelea uhai wa binadamu wa Mtanganyika. Eti una kampuni ya ulinzi unaambiwa lete vijana wako hao. Kwanza tunakushukuru wewe kampuni ya ulinzi, ndio umetoa ajira kwa vijana wetu.
Good job, congratulations, hongera, umetoa ajira. Hata kama unawapa 100,000 kwa mwezi, 200,000 kwa mwezi, Mungu ashukuriwe. Lakini sasa wanakutishia, oh bwana, wewe usipoleta hapa tutakufungia. Ulete wale vijana eti ndio wapewe bunduki, eti waje waende wakaue mama zao, dada zao mtaani. Haingii akilini. Hivi vitu lazima hivi ndio vita sasa vya kupigania. Kila mtu Tanganyika hapo lazima apate hii habari hii sasa ndio injili yetu ya kueneza huko nje. Huwezi kuchukua Watanganyika dhidi ya Watanganyika. Yaani sisi unapewa bunduki umuue mzee wa Filombe kwa sababu umepewa 50,000, 100,000, wakati unadaiwa na duka la mangi, hata haifai hata kulipa hiyo kitu. Hebu tuamke Watanganyika, tuamke, tuwe na akili, tujue jinsi gani ya kuangalia pumba na mahindi ziko wapi, maziwa na tuwe na nazi ziko, tuangalie, tutakwisha. Hao watu watatukuja kutuhumu, wanatumia hela zetu wenyewe, alafu wanatuchezea sisi wenyewe, tuane sisi wenyewe. Ndio kitu ambacho president ameongea hapa, na president amesisitiza sana hii habari njema iende kwa kila mtu, na hii sio habari njema, hii ni habari ya wakfu. Yaani tumeshakuwa marehemu watarajiwa. Pesa zetu wamechukua, alafu wanatumia hizo pesa zetu kutupa rushwa wenyewe kwenye kampuni zetu ambao watu ambao wameunda hizi kampuni kuajiri vijana wetu, alafu tena vijana wetu hao ndio mwape miela na bunduki, alafu waje ndio watuue mtaa. Mimi unajua kitu imeni ewe kwa pesa zetu ambazo wanazituma, hii inauma. Mimi siongelei hizo sijui wananunua wapi kuhamisha sijui nani sijui ndege, hizo vitu vinakomboleka. Huwezi kukomboa uhai wa binadamu wenzako, huwezi. Leo hii unampa huyu eti bwana, lete wafanyikazi wako hapa, wape, tutawafundisha bunduki ili waongeze nguvu. Kuongeza nguvu maana yake nini? Sio kutuua sisi mtaani. Sasa hapo nani anamfadhili mwenzake? Sasa hapo hao wanaoishi diaspora wamefanya nini hapo? Wakati wewe ndio unafanya unatumia pesa zetu, unafanya ile utuue sisi tufe. Hivi nyinyi mnafanya, najua mko hapo chini, mnafanya tisi wanajeshi, mapolisi. Hivi hii kitu tunavyoongea hapa mnaipokea pokea vipi? Mnaipokea hizi taarifa mnazipokea vipi kama wana usalama? Mnazipokea vipi wakati tunaishi na nyinyi mtaani? Uwezo hata hamna. Kila siku kukopa kopa tu vikoba, duka mangi, nenda huku, afu unaambiwa uniue mimi mzee wa Flop. Utapata nini? Laana tu. Tunapigana hapa, tunapigania haki ya kuishi hapa Tanganyika. Nyie mnaambiwa mtu uwe. Akili gani nyie mnayo? Akili gani? Hii si sawa, hii sio sawa. Mimi hapa yani nimevurugwa, naongelea haki ya kuishi. Hivi wewe mtu angekuja kuua mama yako mbele yako, ungechukua hatua gani? Mimi mzee wa Mafilombe nipewe AK47 nije hapo nyumbani kwenu nikukute wewe uko sebuleni pale, alafu naambia uko chini ya ulinzi. Aya, wewe tunaondoka na wewe, alafu hujafika mlangoni na kupiga shaba, napiga mama yako shaba, mdogo wako wa kike, wewe nimekutenga pembeni, au mdogo wako wa kike pale na mpira na wewe fanyia wewe, ungefurahi? Ungefurahi? Hivi vitu lazima tuviongee popote pale, tunataka tuishi.
Tuna haki ya kuishi, tuliumbwa na Mwenyezi Mungu, tumezaliwa hapa Tanganyika. Sasa kwa nini mnachukua yani wewe yani upewe 100,000, 200,000, 300,000 ili tu umradi tu umuue Mtanganyika mwenzako, alafu hiyo hata hela hutoitumia hata wiki mbili imeisha. Alafu laana inakuja kwenye familia yako, oh, nimerogwa, unaanza kutafuta waganga wa kienyeji. Pumbavu. Mimi hapa natetea haki ya kuishi, uhai wa binadamu. Kwa nini mnatuteka? Kwa nini mnatuua kila siku? Kwa nini mnatumia hela nyingi zote za kuonga watu ili waje watuue sisi, mwape bunduki? Kwa nini? Chama cha Mapinduzi imekuwa chama cha kuua watu kila day in day out, na sisi tunawaangalia tu. Sisi siku watu wakichoka, watu wakianza kuretaliate, mtasema kuna vikundi vya kigaidi. No, nyie ndio mmeanza. Enough is enough and fuck you and go to hell. Yaani vitu hivi vinauma. Yaani mtu unapewa hela 100,000 sio 50,000 ili uje uwe mtu Mtanganyika mwenzako na bunduki umepewa, alafu wewe unafurahia tu eti mjichanganye muone bwana akatoa. Alafu kesho tunakuona mtaani na tunakuchekea, basi sisi ndio wenda wazimu. Hii Tanganyika yetu lazima tuwe na dignity, tuweke uhai mbele. Ndiyo haya mambo ya katiba ndiyo tutakuja kuyazungumza, lakini tuangalie kwanza hapa, kwa nini mnatuua, mnatuteka? Hii kitu kwanza tu, kwa nini hamtaki hii kitu? Hii amani ambayo mnahubiri kila siku, kwa nini sisi amani sisi hatuna? Mnatuua kila siku na bado mipango yenu kila siku ni kutuua tu. Hii aliyosema president sasa hivi ni mpango wa sisi kutuua tu, haina mazuri yote, ni mabaya tu. Unajua saa zingine ukiongea mtu utaonekana wewe. Naomba sasa, ngoja nipate breath kidogo. The cute, naomba, nakosa amani, nakosa usingizi. Mimi sijali hata kama uko kisu, uko hapo chini, wewe ni mwanajeshi, wewe ni mlinzi, wewe ni mgambo, wewe ni UVCCM, unanisikiliza hivyo hivyo, weka mwenyewe kwenye miguu yangu, put yourself in my shoes. Ingekuwa vipi wewe ndio uwe uwawe, mama yako afiwe mbele yako, dada yako ana, kila siku watu wanapotea, alafu bado nyie mnaona starehe tu kwa hizo 100,000 200,000 mnazopewa. Laana zitakuja za mwizi ni 40, muibe tu, lakini siku za mwizi ni 40 zinakuja, unachukua uhai wa mtu kwa theluthi hizi za pesa za kuhesabu za pesa zile za wizi, alafu pesa zenyewe za huyo ambaye unamuua ndio mlichukua kodi kwake yeye, alafu hizo kodi mmechukua, alafu unapewa hizo hela, alafu hizo hela ndio unaenda kumuua huyo huyo ulichukua kodi kwake yeye, alafu unajiona wewe umefika. The cute, naomba upande hapa, chukua, fungua mic the cute. Asante the cute, fungua mic.
Kunywa maji kaka Mwafilombe.
Hii vita tunashinda, na haya maandamano sio ya Gen Z. Haya maandamano ni ya kila Mtanzania mwenye akili timamu, kila Mtanzania mwenye anaona mfumo wetu ni mbovu, kila Mtanzania ambaye hataki kuwa na mfumo ambao unatumia fedha za kodi za masikini kununua silaha na kuua wananchi wake. Sasa kama wewe uko unaona sawa Serikali kupiga watu risasi na kuwaua isapoti, ila kesho yakikukuta utatuelewa. Haya ni maandamano ambayo inabidi tuambie ndugu zetu, rafiki zetu, watoto wetu, waume zetu, wake zetu, jamaa zetu wanaopewa silaha, awe polisi, awe usalama, awe mwanajeshi, awe kibaka, kuja kuua walipa kodi, ajiulize hili swali: kwa nini anakubali kuua watu wanaotetea haki yake? Kwa nini anakubali kubeba silaha kulinda majambazi? Ni lazima tutengeneze definition ambayo itatenga utu na ujangili. Mtu yoyote anayebeba silaha kwenda kuzuia Watanzania kudai haki zao za msingi ambayo ni pamoja na haki yake, ama ni kichaa ama na matatizo ambayo hayaeleweki. Atakayebebeshwa silaha ili kuzuia maandamano kwamba kakubaliana na watu walivyouawa Oktoba na maiti zao zikaibiwa, anakubaliana na wizi uliotokea wa kijambazi wa kuiba uchaguzi na kuua. Anakubaliana na Mtanzania akienda hospitali afe kwa sababu fedha za dawa zimeibiwa zikanunua silaha ili ziwaue. Anakubali kuwa na barabara zenye mashimo ili kulinda majambazi. Anakubali kuzaa mtoto akampeleka chuo akakosa ajira, afu akalinda wanaoiba ajira na kesho ya mtoto wake kwa risasi. Wote watakaobeba silaha ili kuwatisha Watanzania ni sehemu ya wauaji. Ni muhimu sana sana, narudia, ni muhimu sana kila mwenye simu inayorekodi awarekodi hawa wauaji, awarekodi hawa wanaobeba silaha, tuwajue, tujue majambazi wanawatuma kina nani, ili huyu mtu tukimwona hospitali analia hakuna dawa, tumwambie watu ambao walikuwa wanatetea hospitali kuwa na dawa, ulibeba risasi. Majambazi wameondoka na fedha za dawa ambao unawalinda. Mtoto wake akikosa ajira akilia, tumwambie wale uliobeba silaha wakati tunadai ajira ya mwanao, ulikuja kututisha ama kutupiga risasi, uliowalinda waibe ajira ya mtoto wako. Usilie. Wakistaafu wanakuwaga hawana fedha, tuwakumbushe, tuwakumbushe tulivyokuwa tunadai nchi iweze kujali kizazi kilichopo kitakachostaafu na wazee. Ulibebeshwa silaha kutuzuia kufa, hiyo njaa wacha ikue. Watu wanaokwenda kuandamana sio kwamba wana ujasiri uliopitiliza, sio kwamba wanapenda kufa, sio kwamba wanataka kuumizwa, ni kwamba maisha yametufikisha mahali ambapo ni ama uyapambanie ama yakupambania, ama yenyewe yakutoe roho. Hawa kina Mwigulu, hawa kina Chalamila, hawa watu wote wanaotoa, hawa mapolisi wanaotoa lugha chafu chafu, wana ndugu zao kibao, wana shida. Hakuna mtu Tanzania anaweza katatua matatizo ya ndugu zake kama tupate mfumo bora ambao kila mtu anaweza akajipambania maisha yake. Hayupo. Ukienda kijijini kwa kina Mwigulu ukatafuta watoto wa babake mdogo, wa ndugu zake, ni masikini choka mbaya.
Pamoja na wizi wanaofanya, hakuna wizi unaweza ukatatua matatizo ya familia yoyote ile, kwa sababu nchi masikini iliyozalisha watu masikini, hakuna mwizi anaweza akatatua umasikini wa watu kama tujenge mifumo ambayo kila mtu anaweza akajipatia fedha zake. Na ndio maana wezi wote tangia nchi imeanza hawajawahi kutatua matatizo ya familia zao, hawajawahi, hawajawahi. Tafuta majizi yote yaliyokaa kwenye serikali ya CCM, bado wana ndugu zao kibao ni masikini. Nikisema masikini, mlo mmoja ni mbinde kuupata. Kwa hiyo wizi wao hausaidii hata kwenye ukoo wao, does not fix that. Na hakuna mwizi ataweza kufix matatizo yetu, na ndio maana ni mjinga pekee anayedhani kukaa karibu na mtu wa serikali ambaye ni mwizi ni kitu cha kufurahia. Huyu mtu kasababisha tunakosa hospitali. Ukiumwa hapo ukienda hospitali unakufa, pesa zake hazitakuponya. Mtoto wako anakosa elimu bora, anakosa ajira, unaharibu the entire generation kwa kumshangilia mwizi mmoja kibaka mjinga. Entire generation yako inakuwa ni ya masikini titiri. Ndio maana watu wenye akili timamu wanapambania mifumo ambayo itamfanya kila mtu mwenye anataka kufanya kazi, anataka kufanya biashara, anataka kulima, anataka kufuga, anapata mazingira na sheria zinamlinda bora. That's what we're fighting for. Ndicho tunachopigania sisi. Alafu hao vibaka wanaiba fedha, wanapeana risasi, wanadanganyana, wanakuja kuua watu wanaowatetea. Sasa usalama wa taifa na ninyi ni part of these problems. Mnatoka kwenye jamii zetu, hamna hospitali zenu, hamna nchi yenu nyingine, mnategemea vijana wapewe elimu, wawe madaktari, wawe manesi, wawe mainjinia, uwatumie. Mnalinda maharamia wanaua elimu, walimu. Hakuna mtu anaweza akajizalishia walimu wake. Yaani ni mjinga pekee akizani kwamba tunachokipigania ni cha mtu binafsi. Sio, tunapigania mfumo ambao utafiksi all these cracks. Tuna incompetent kwenye serikali yetu, inazalisha watu vioja. Leo polisi unaenda kubebeshwa silaha uue ndugu zako, wakati unajua CCP ulifundishwa kazi yako ni kulinda usalama wa raia na mali zao. Raia hawa mali zao zinaibiwa na hao vibaka walioko serikalini. Raia hawa ajira zao zinaibiwa na hao vibaka walioko serikalini. Raia hawa uhai wao unaibiwa, wanadai uhai wao, wanadai ulinzi wao, wanadai ajira, wanadai resources zao ziwape maisha bora. Wewe unawapiga risasi. Wewe polisi umekuwa mhaini, unashindwa kulinda mali na usalama wa raia. Unatumwa kwenda kupiga risasi watu ambao hawana silaha, wanadai haki zao kwa mujibu wa katiba ya Tanzania. Wewe ni mhaini. Hakuna nchi duniani viongozi walipoanza kutumia vyombo vya ulinzi na usalama dhidi ya raia wema waliweza kushinda hiyo vita. Haipo hata moja, ni swala la muda tu. Na ninyi vibaka mnaojua kabisa PGO mafunzo mliopewa ya jeshini, ya polisi, ya usalama hayawaruhusu kufanyia uhaini, ushenzi, unyama raia, na mnafanya, mtawajibika. Na hakuna dunia wala nchi yenye watu wenye akili timamu itakubaliana na serikali hii inayoua raia wake. Haipo. Akili kubwa haiwezi kuongozwa na akili ndogo. Huwezi ukaenda kwenye nchi yoyote yenye raia wenye akili timamu ukailobi serikali yao kukubaliana na wewe baada ya kuua watu wako, kwa sababu nchi yoyote ama kiongozi yoyote kwenye nchi ya kidemokrasia, rais wao akikubaliana na huo upumbavu, wanajua next ni wao.
Kwa hiyo watu wenye akili timamu wanaangalia matendo ya viongozi wao, wana associate na kina nani. Leo Marekani, seneta yoyote yule au congressman yoyote yule akikubaliana na kina Kombo hawa vijana waliolelewa Ikulu pale, kazi kesho hana. I guarantee you that. Na kama mnataka tubifu, tuweke bifu barabarani. Kubalianeni na any senator ama congressman kuhusu upumbavu mliofanya Tanzania. Akibakiza wiki yuko madarakani, mniambie, unasapoti serikali inayoua raia wake wasio na hatia, nchi ambayo inasimamia haki za binadamu, inasimamia demokrasia, nchi ambayo rais wake hawezi kufanya matendo yaliyofanywa na Samia. Trump hawezi kutuma polisi deliberately wakaenda wakaua barabarani, piga tu risasi watu wanakufa, au rais wa Uingereza au Ufaransa au Ujerumani. They will never do that kwa sababu hawatakaa madarakani even in next hour. Na ndio maana kila mauaji yanayotokea chini ya vyombo vya ulinzi vya Marekani dhidi ya raia yanachunguzwa na waliohusika wanapata adhabu. Kwa hiyo sisi hii vita tunashinda. Tunachotakiwa tukumbuke, tuna wajibu. Finishing ni sisi. Timu kilaza hata ibebwe na refa vipi, yaani hata refa aibebe vipi, kama timu haijitahidi, hata refa awe upande wao haishindi. Kwa hiyo sisi, dunia iko ni wasai, raia wa Tanzania lazima tunyanyuke, lazima tuandamane, ni lazima tuandamane. Na maandamano kila mtu afanye anavyoweza, wa kutoka barabarani watoke, wa kupiga yowe wapige, wa kuandika waandike, wa kuongea waongee, wa kununa wanune, ila chochote unachofanya ni lazima uandamane. Ninyi mnaoongea mmeyafanya maandamano yamekuwa live kwa mara ya kwanza. Ninawasifu Watanzania, sauti ya Watanzania, social media Watanzania wote walio keep hii pressure kuanzia Oktoba mpaka leo, kwa sababu hao manyang'au waliclaim kwamba wanaweza wakatufanyia unyama wowote, alafu sisi tuna akili za visoda yaani ukishafungua soda inatoka ile nani gesi prr, inaisha. Kwa mara ya kwanza tumekeep pressure kwenye kidonda. Hii pressure hakuna kuiachia mpaka tuhakikishe tunashinda hii vita. Kutakuja distractors sana. Kuna baadhi ya watu wetu watatusaliti, kuna baadhi ya watu wetu wataanza lugha ambazo hazieleweki. Usihangaike na mtu ambaye anaanza kupinda, hata we nani unamweka pembeni. Tunaendeleza hivi vita. Tusikubali kuwa distracted, kwa sababu wanawalipa sasa hivi watu wengi sana watu distract. Tusikubali. Na tukimwona mmoja wetu hata kama ni Fue anaanza kuwa eleweki, mwekeni pembeni. Hii vita lazima ni lazima tushinde. Watasema maneno mengi, oh, sijui watu wanawapa pesa. Pumbavu! Hakuna nchi duniani inaweza kuonga wananchi wakaandamana kwa maelfu, haipo. Hakuna mtu mwenye hiyo hela kwanza, hayupo. Kwamba unaweza leo ukahonga Watanzania wote waliomaliza vyuo alafu hawana ajira, ili wadai ajira, kwamba hawa wasomi wa vyuo vikuu ambao wako mtaani hawana ajira, hawajijui kwamba hawana ajira. Mtoto some form 1 mpaka amalize chuo kikuu hajui misingi ya kupata ajira na mazingira bora yanatengenezwa na nani, hajui. Mzazi alienda akapoteza mtoto hospitali kwa sababu hakuna dawa, hakuna huduma bora, hajui ni nini kilifanya mtoto wake akafa, hajui. Mwananchi ambaye kazulumiwa mali yake, kapewa kesi famba, kaenda mahakamani, simu zikapigwa, Akafungwa ama akapoteza mali, hajui kwamba ni sababu gani hayo yanatokea, hajui. Mwananchi ambaye mfumuko wa bei umepanda, mshahara haujaongezeka, mshahara hauendani na hali halisi ya maisha, kwamba hajui kwamba mshahara wake huu mdogo ni kwa sababu kuna wezi wa serikali ya CCM wanaiba ili waendeshe ma VX on expense ya kulala njaa, kukosa pesa ya kumaliza mwezi, kushindwa kununulia watoto wake chakula, kushindwa kulipa ada mtoto aende shule nzuri. Hajui kwamba haya ma VX ya milioni 500 na hizi suti na majumba ya thamani mnayojenga ni fedha zake mnamuibia ili apate mshahara usiomtosha mwezi. Hajui kwamba leo Watanzania hawajui kwamba CCM iliua chama cha walimu ili kisitetee maslahi ya walimu. CCM, serikali ya CCM iliua chama cha wafanyakazi ili wasitetee maslahi ya wafanyakazi. Iko wapi migomo ya walimu? Iko wapi migomo ya wafanyakazi? Kwa sababu vyama vyao vya kuwatetea vimeuawa, kwamba hawajui adui yao ni nani. Wahongwe. Mkulima leo anaelima Bwambo, anaelima Mabogini, anaelima pamba Mwanza, anaelima korosho zake Mlindi, Mtwara, anaoza mahindi anayooza, hajui kwamba soko bovu limeletwa na miundo mbinu mibovu na limeletwa na serikali ya CCM ambayo inalazimisha nani anunue mazao yao kwa bei gani. Hao hawajui. Yaani unataka umwambie huyu raia wa Tanzania matatizo ya korosho zake, matatizo ya pamba. Unakuwa mkulima, unakuwa mfugaji, unakuwa masikini kwa sababu kuna serikali inaiba fedha zako. Hawa watu hawajui kwamba leo watu wa Lindi na Mtwara hawajui kwamba gesi yao imeibiwa ili kina Abduli na watu wachache waendeshe magari ya thamani. Hawajui mpaka wahongwe. Kama mnaamini hawajui, basi waacheni kwenye uchaguzi huru na haki waamue nani au kiongozi wao. Si mnaamini hawajui watu ni mazezeta? Wapeni katiba ambayo itampa kila Mtanzania ulinzi na usawa na haki. Kama mnaamini hawajui, achieni katiba ambayo italeta mahakama huru, jeshi la polisi la wananchi ambalo linaundwa kutokana na localities, kwa sababu tukitengeneza jeshi la polisi kwenye wilaya zetu hakuna ndugu atamua. Hii kumtoa mtu Mtwara kumpeleka Kilimanjaro ili akutane na watu sio ndugu zake aweze kuwaua, tuikate. Tutokane na jeshi la polisi la vibaka, jeshi la polisi la kulinda wezi, tutengeneze jeshi la polisi la wananchi. Kama mnaamini watu hawajui, wapeni madaraka yao, jibuni hoja zao. Huu ujinga wa kuwaona wananchi wa Tanzania ni wajinga kwa propaganda lazima tuusimamishe. Kama mnaamini hawa watu hawajitambui, ekeni mazingira sawa, wachague, tuchague huo ujinga wetu. Si mnaamini sisi hatujui kwamba watu wa Bwambo hawajui kwamba barabara yetu haipitiki, kwamba hatujui tuna barabara mbovu, na huo ubovu ni kwa sababu ya suti zenu, chupi zenu, mashangingi yenu, mmeiba pesa zetu mkanunuliana chupi na watoto wenu na familia zenu, mkajengea majumba ya thamani fedha zetu, mnanunuliana mafuta malita kwa malita kwa mwezi, magari ya thamani, mnatapanya fedha zetu, mnahonga. Sasa hivi mnakuja kuchukua malobbies, mnawapa ma millions of dollar for nothing, ili msitujengee barabara, kwamba hatujui hiyo. Na mtachanganyikiwa sana, kwa sababu masikini hatimaye wameweza kuwatawanya na wenyewe watoto wao kwenye hii dunia. Kwa vile vitu mlivyokuwa mnafikiri mtavijua ninyi, sasa na sisi watoto wa masikini tunavijua.
Korido ambazo mlikuwa mnaweza kuingia tu ninyi, na sisi tunatia timu. Yaani iko hivi, ikulu ya Marekani tunaingia, Senate tunaingia, tutaingia bunge la Ulaya tutaingia, tutaingia kwenye kila korido ambayo zamani mlikuwa mmetuputa macho, hatuwezi kufika. And by the way, sio sisi tu, watoto wetu wako Ikulu, watoto wetu wako Ikulu ya Marekani, wako kwenye Senate, wako kwenye kila nyanja ambayo nyinyi mnahonga ili muifikie. Sisi hatuhongi, sisi hakuna mtu kumuonga, tunaongea mezani. Tumefika mahali ambapo there is nothing you gonna do about us, tutashinda tu. Yaani hamwezi kutushinda hata mfanyeje. Sisi tuna watu tumezalisha Watanzania wamepenetrate kwenye hizi government, you will never be able to do, kwa sababu wao ni sehemu ya nchi zao. Sasa tushindane, tutashinda. You don't have upper hands anymore. Hamna hiyo nguvu tena, hamna hiyo nguvu tena. Ni ama haki ipatikane, ni ama ni msuli kwa msuli mpaka tushinde, na tutashinda. Hakuna namna tutakubali Watanzania waendelee kuuawa na ninyi mkiendelea kuwaua. Mlizani Watanzania ni wajinga na mnafikiri mnaendelea kupambana na wajinga. Hakuna kijiji cha Tanzania leo hakina graduate wa chuo kikuu leo hii 2026. Hakuna wilaya ya Tanzania leo, Tanzania haina mtoto ama watoto wa kutosha wako nje diaspora wa hiyo wilaya, haipo, haipo, haipo. Kizazi ambacho hakijatumia fedha serikali hata sumni kujipambania kwenye maisha yake. Mmetuibia mascholarship mkapeana na watoto wenu, hamwezi hata kufanya kazi, hamwezi kuwa wabunifu, mmekuwa wauaji. Afu mnadhani tutakaa tuwaangalie mkiua ndugu zetu na wazazi wetu. Hii vita itakaishe. Hii vita haitakaishe. Mmeua ndugu zetu, hakuna suluhu, hakuna suluhu. Mmeua ndugu zetu, hatutakaa tuelewane. Nyinyi hongeni, sisi tutatumia akili kushinda hii vita, tutashinda tu. Yaani leo mumuue mtu ndugu yake, alafu mje Marekani mwende Congress kuwadanganya, alafu ndugu zake wako Marekani, tutakuwa wajinga sasa sisi tutakuwa ni wajinga. Muue muibe na maiti, alafu mje kudanganya, tutakuwa ni wajinga. Sisi sio wapumbavu kama nyie, sisi sio wajinga kama ninyi mnavyochaguana kijinga. We take the best to the battle, na ndio maana hamuwezi, yani kama mnaweza, hamuwezi kufanya kitu chochote chenye akili. Mmeua kwa sababu uwezo wenu wa kufikiri umefika mwisho. Mnafikiri ubabe na kutumia silaha mtatutawala, alafu mnakuja kushawishi dunia kwamba kutumia ubabe na kuua ndio njia ya kutawala, alafu mnafikiri mtakubaliwa na watu wenye akili timamu. Dunia imetoka kwenye tawala za kikoloni, dunia inatoka kwenye tawala za kidikteta, dunia iko kwenye political economy diplomacy. Dunia imetoka kwenye ubabe, kwa sababu ubabe hauwezi kufanya nao biashara. Dunia iko kwenye political economic diplomacy. Dunia leo inatafuta masoko na resources, haiwezi kapata soko kwa kuua watu. Bilateral relationship ni lazima kuwa kuna mazingira. Marekani iko saturated na bidhaa zake, inataka kupanua utajiri wake kwenye nchi zote rafiki kama ilivyoisaidia Dubai, Saudia, Kuwait, Qatar, Singapore, South Korea, Japan. Ushirikiano mzuri kati ya Dubai, Oman, Kuwait, Qatar, Saudi Arabia UAE ndio umeleta utajiri wa hizo nchi za Ghuba. Mahusiano mazuri ya kiuchumi kati ya Marekani na South Korea na Japani ndio imezifanya hizo nchi ziko kwenye leading economy. Wanauziana bidhaa, wanafanya biashara pamoja. You conquer by developing the people ili muweze kucoexist. Ninyi mko kwenye dunia ya kuua watu, watu wako kwenye dunia ya kutafuta relationship za kiuchumi, kila pande ifanikiwe. Kuna Watanzania wengi wengi wamezaliwa Marekani, maelfu. Watoto wa Watanzania waliozaliwa Marekani ni zaidi ya 10,000 ama 15,000. Hii ni first generation ya Watanzania waliokuja hapa kubeba box. Hawa watoto wako kwenye kila nyanja sasa hivi. Kuna every graduations, watoto ambao ni first generation iliyozaliwa Marekani, wanao graduate Marekani ni wengi sana, wanaingia kwenye work market, wanaingia kwenye siasa, wanaingia kwenye intelligence, wanaingia CIA, wanaingia FBI, wanaingia kwenye hizi wizara zote, wanaenda Ikulu, wako jeshini. Alafu mnaua ndugu zao, alafu mnakuja kulobi. Sio kama tunaelewana hapa? Unaua mtoto wangu, my son aliona mtu wa kwanza anauawa Tanzania, akanambia, "Dad, your president is killing your own people in the street. Trump has to do something to stop that crazy woman." Hawa watoto wako connected na kizazi cha Gen Z. Hii Gen Z ya Marekani, watoto wa Tanzania wako connected na wenzao wa Tanzania. They speak, wana magroup, wamefuatiana kila unyama unaotokea Tanzania, afu ninyi mnakaa mnataka kulobi kwenye korido za kazini. Ukienda Congress kule wako vijana kibao wanafanya kazi, FBI wako kibao huko ndani, they know everything is happening, kwa sababu hiki kizazi ni kizazi cha taarifa kwenye kiganja cha mkono. Akili ya zamani inavyoongoza akili mpya, haya matatizo ndo tunayapata, kwamba mnatazamia leo hii unatembea na taarifa kwenye briefcase, eti utoke Dodoma upakie ndege uje Marekani kushawishi, wakati taarifa inayotokea sasa hivi Kibaigwa inamfikia kila mtu kwenye kila kona ya dunia in a second. Hiyo taarifa kubebwa kwenye briefcase, nani anaitaka? Dunia yenye satellite, dunia ambayo watu wanaweza wakatraki mawasiliano ya popote kwa yoyote muda wowote, wakajua nani aliongea na nini, nini kimemove hapa kikaenda. Wewe unabeba information, mnakaa ndani mnajifungia, mnajiambiana, unataka kuja kudanganya watu wenye akili za ukweli. Really? Haiwezekani. Na ndio maana serikali mpya ya Tanzania au ya Tanganyika ni lazima kufanya overhaul ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Akili inayotuongoza leo Tanzania, kuanzia kwenye mifumo yetu yote iko outdated. Ukikaa na chombo cha ulinzi na usalama kikapanga conspiracy na wanasiasa kuua watu, hao sio watu wa ulinzi kabisa, they are not fitting to that. Yani hiyo kitu inabidi tu overhaul hii akili ambayo uwezo wake ni kuua haiwezi kumwongoza mtu yoyote, haiwezi kututoa kwenye hili shimo. Kama tuna watu wa usalama wa taifa ambao walishindwa kuiambia serikali kuteka, kuua, kufira kutaongeza matatizo kwenye nchi, ambavyo ni vitu viko documented kwenye kila taifa kwa miaka zaidi ya 1000. Hayo matukio hajawahi kuiacha nchi yoyote ile salama, regardless ina nguvu kiasi gani. Ukishaanza kuteka raia wako, unawafira, unawaua, huwezi ukatawala tena. It is documented in historical governments. Roman Empire ilianguka, Ottoman Empire ilianguka, British Empire ilianguka.
Empire zote zilizoanza kuua na kuteka na kufira na kulawiti hazikubaki madarakani, regardless zilikuwa zina nguvu kiasi gani. Kauchumi ka Tanzania ni kadogo sana, hii bilioni trilioni 40 sijui 50, almost bilioni 20 22, yani ndo bajeti yetu. Kauchumi ketu ni kadogo sana sana. Hata wizi wanaofanya kwenye uchumi wetu wa leo hauwezi kuwapeleka hawa wezi 20 years from today. Tukichukua nchi tukajenga powerhouse, tukawa tuna uchumi wa bilioni GDP ya bilioni 500 kuendelea, hawa wezi wa leo wote watakuwa ni masikini wote. Nawaambieni ukweli, hawa wezi wa leo wote tunaoona wanatutambia na VX wanatutukana, watakuwa masikini kwa sababu ni majizi yanayoiba kwenye uchumi mdogo. Kwa hiyo wanachokiiba kwa leo ni kikubwa, kwa sababu hatuna. Ila tukichukua nchi tukajenga uchumi kutokana na uwezo wa Tanzania, hawa majambazi wote watakuwa ni masikini wote. Kwa kwenye hii bilioni 20 kwa mwaka tunazojiwekea budget, ndo waibe, ndo tupate maji, ndo tupate umeme, yani ndo wafanyie kila waonge.